Mtambue kwamba kama nilivyopata ujumbe au taarifa yenu ni kwamba mtambue kwamba swala la kujiunga katika vikundi ni swala muhimu sana sasa hivi. Vikundi vya maendeleo, vikundi vya kufanya kazi pamoja, vikundi vya kuhudumia jamii ili kusudi tupate fedha. Lakini mbali ya hiyo, mtambue kwamba sera ya Chama cha Mapinduzi imerasimisha rasmi kabisa kuvisapoti vikundi vya maendeleo vya vijana, wanawake na walemavu. Hivi bila kupitia katika vikundi hatutapata ile fedha inayotengwa na mkurugenzi mtendaji ya 4% kwa vijana, lakini pia ya 4% kwa wanawake na 2% kwa walemavu. Ikumbilo oye! Akina mama mnanisikia? Hii ujumbe ni wa kwenu. Chama cha Mapinduzi kimeainisha kabisa wazi kupitia ilani yake ya Chama cha Mapinduzi. Sasa ni fursa kwetu kuchangamka, na kwa kuwa mkurugenzi mtendaji yupo hapa na afisa mipango ameshatambulishwa, yeye yuko tayari kupokea vikundi hivi na kuviweka kwenye mipango ya uwezeshaji wa vikundi hivi ili viweze kunufaika. Kile tulichokiona miaka 5 iliyopita katika kata hiki ya Chitete na kijiji hiki cha Ikumbilo, mjue kabisa yataongezeka mara 2 au 10 zaidi kuliko miaka iliyopita. Hivi basi nguvu ya wananchi inahitajika. Nyinyi mmeona na mmeshuhudia jeshi letu la akiba ambalo leo linafikia tamati. Wamefanya kazi nyingi mbalimbali, wamechimba mashimo ya kujenga vyoo vya zahanati, vyoo vya shule. Sasa hiyo ilikuwa ni nguvu ya wananchi, lakini sisi tumetumia jeshi la akiba kutoa msaada pale ambapo wananchi walihitajika, basi wao wameongeza nguvu na wamefanya vizuri. Isitoshe, wamefyatua tofali kwa mujibu wa taarifa yao ambao wamenisomea leo hii. Yote hayo yalikuwa ni nguvu za wananchi. Kuna kitongoji fulani, wenye viti mpo hapa, lakini kuna kitongoji fulani nimeshasikia na kulalamikiwa kwamba yule aliyetoa tofali hajalipwa fedha zake. Sasa wenye viti kupitia kitongoji hiko lazima kitafutwe, kihakikishe analipwa huyo ambaye alitoa tofali zake. Vinginevyo ilikuwa ni nguvu za wananchi ili kusapoti madarasa yetu yajengwe, vyoo vyetu vijengwe na kadhalika, ili kupunguza upungufu wa madarasa na vyoo katika shule zetu za msingi na sekondari.